Na leo nataka niongee juu ya tathmini ya wiki. Tathmini ya wiki. Tukiwa tumemaanisha kupata matokeo yoyote katika jambo tulifanyalo, tutakuwa makini juu ya yale tuliyoyafanya yanaunga mkono lengo letu au yanaenda yakisambaa sambaa. Tutakuwa makini kufuatilia nguvu zetu tumezielekeza mahala palipotakiwa, pesa zetu tulielekeza mahali palipotakiwa, muda wetu tulitumia katika maeneo tuliyokusudia. Kwa hiyo hiyo inakusaidia kuelewa mwaka huu utakuwa tofauti na miaka mingine unapojitathmini. Sura ya kwanza ya Mwanzo mstari wa 4, soma hapo. Mwanzo 1 mstari wa 4, taruka uende mstari wa 10. Kuna kitu nataka tukichomoe hapo, karibu.
Neno la Bwana. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaiita nuru mchana, na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Mstari wa 10,
Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu.
Mstari wa 12,
Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzaao matunda, ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Tumalizie mstari wa 31, mstari wa 31.
Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Hayo maandiko yanakupa picha fulani kwamba Mungu akaona kwamba ni vyema. Ndio pointi kubwa. Siku ile alikamilisha, alafu alipoikamilisha akaitathmini siku yake, akaitathmini, akaona kile alichopanga kimetekelezeka, akahitimisha kwamba ni vyema. Siku ya pili alipopanga, alipotekeleza, alipofika jioni akaona imeenda kama alivyopanga, akasema ni vyema. Siku ya tatu vile vile akasema ni vyema. Mwisho wa wiki hiyo akasema tazama ni vyema sana. Vitu vyote alivyokuwa amevifanya akahitimisha kwa tathmini inayomwambia kafanya vizuri sana. Tumejifunza matendo ya imani ambayo tuligawa vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza kinasimamia mawazo. Kipengele cha pili maneno au kuongea. Sehemu ya tatu ni kutenda. Na ile sehemu ya kwanza wewe imekusaidiaje? Imeongeza nini kwako? Ni mawazo gani yameundwa kulingana na mawazo ya Mungu? Umeona nini na umejenga nini kwenye fikra ambapo Mungu alipotaka ulimwengu wake hakujali lile giza wala ule utupu wala ukiwa, lakini alijua nini anataka.
Akakijenga kwenye ufahamu wake, akakiimarisha ili asiumbishwe na hali iliyo nje. Kwa hiyo hiyo ni muhimu, ndio inayoitwa imani, ambapo unathibitika ndani yako, unakuwa na title deed na hati miliki ya kitu fulani kabla hujakishika. Paulo anasema tusiangalie vinavyoonekana, kwani vinavyoonekana ni vya muda, vinajengwa juu ya visivyoonekana. Tuviangalie vile visivyoonekana. Maana yake visivyoonekana ndio msingi muhimu wa kujenga vinavyoonekana. Mungu alijenga imani, imani mpaka iwe uumbike ndani yako, mpaka iwe hakika. Ndio hiyo tunaongelea, aina mawazo yageuke yawe ndiyo mtazamo, ndiyo imani, uone kitu chako ambacho umeshakusudia, iwe isiwe, hiyo imefanyika. Ya pili, unanena nini? Unaongea nini? Nilikueleza kuongea ni sehemu ya kuonyesha kile ulichokiamini moyoni. Unaanza kukiita, unaanza kukiita na kukifanya kije. Na hiyo inafanyika katika maeneo matatu. Eneo moja lakini ndani ya vipengele vitatu. Cha kwanza, kuonena ni kuomba. Maombi ni kuongea, ni kuita, na unaongea na nafsi yako, unaiambia na kuijulisha nafsi yako ambayo haioni chochote kilicho nje. Unaiambia usije ukakata tamaa, sisi hatuko hivi tulivyo kwa nje, na kuonyesha tulivyo ni yule. Unamuonyesha kwenye mawazo, unaiambia nafsi, wewe sio huyu uliye sasa, wewe ni yule, mpaka nafsi yako imuone yule uliyemtengeneza kwenye mawazo na ikubali, mpaka ihame kwenye uhalisia, ihame kwenye hali halisi, magumu unaopitia, shida unazopitia, changamoto unazopitia, mpaka nafsi ihame. Daudi aliambia, e nafsi yangu, kwa nini kuinama? Mtumaini Mungu. Kuna kitu Mungu ametusemesha. Hama kwenye maombolezo, hama kwenye kukata tamaa, tuende kwenye kile Mungu ametusemesha. Hiyo ni kusema na nafsi yako, ni kuomba. Lakini kuomba huko pia ni kuongea na Mungu kwamba asante, nakubali kile umesema ahadi hii kwangu, ninakuamini, hii ni yangu, itatimia. Ni kuomba, alafu unamwambia Mungu nifanikishe hii, maana umesema yeyote aaminie atapewa. Bwana, kama imani yangu ni dhaifu, nisamee, niongezee neema ya kuamini. Ni kuomba. Baba, akili yangu inasukwasukwa, ina mashaka, nisaidie. Hapo ni maombi, unamwambia Mungu niwezeshe katika hiki ninachokiona kizuri, lakini Bwana, angalia hali iliyonizunguka ni hali tete. Kwa hiyo ni maombi, lakini pia unaongea na ulimwengu wa giza, unamwambia shetani, hata ukipangaje huwezi, niko na Mungu, nimepewa na Mungu na tunatembea naye na ataniwezesha. Kwa hiyo hata kama unakuja kwa staili yoyote, unaingiza mawazo siyapokei, unaleta watu wa kunipinga, hapana, kila kitu ninakataa. Kwa hiyo ndani yako. Halafu ya tatu tukasema ni matendo yako. Matendo ndiyo yanathibitisha utayari wa kile unachokijenga. Unajenga kwenye ule msingi, matendo yako. Imani ni isiyo na matendo imekufa. Matendo ya imani ni lazima yakubaliane kwenye mawazo yako. Unapoongea mawazo ndio unaongea ile imani sasa isiyoonekana. Lazima ufanye mambo Yanayokubaliana na malengo yako na ule msingi wa nyumba yako. Ninaweza nikarahisisha zaidi, ni kama msingi ambao unataka kujenga nyumba, umeshauwekea zege, ndio imani sasa, ndio mawazo hayo. Sasa unatakiwa matendo yako yabebe tofali yakaweke juu ya msingi ule. Usianze kujenga kwenye mavumbi nje ya ule msingi. Hapo ndipo inamaanisha unajenga kwenye mpango wako, kwenye lengo lako, unawekeza nguvu kwenye kile unachotaka kikutokee. Sasa wewe umetathmini, umefanya hivyo? Mahubiri, ujumbe Mungu aliyotupatia umekusaidiaje? Je, umeongezea tabia fulani ambayo ilikuwa haipo? Je, umepunguza aina fulani ya tabia ambayo haikuwa inachangia malengo yako? Umeimarikaje? Umeanza huko kwenye hatua ipi? Upo ya kwanza ya kwenye mawazo, uko ya pili ya kuzungumza. Je, unatafakari mawazo yako, unawaza nini? Umeyapima aina ya mawazo yanakubaliana na nilivyofundisha, au maneno unaozungumza wakati unakaa kwenye familia au kwenye marafiki au kwenye shughuli zako yanakubaliana, yanakutambulisha ni mtu yule unayemtaka mwaka huu? Matendo yako yanakubali wewe ni mtu utakayekuwa tofauti mwaka huu, au ni mambo tunaoambiana hapa kwenye ibada, lakini utimilifu na utendaji ni yale yale ya zamani? Jipe max mwenyewe, jipe max mwenyewe. Kwa hiyo ni muhimu ujue. Na je, kuna vita gani umeigundua tangu ulipoanza kutekeleza mpango huu? Nehemia sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3, alipoanza kutekeleza kujenga kitu kipya, walitokea watu wakaanza kumdhihaki na kusema hiki ni kitu kinyonge mnachokijenga, hata mbweha akipanda juu yake kitadondoka. Wakafanya njia ya kuwapinga, lakini kwani Nehemia alithibitika ndani, ilibidi aweke walinzi wafanye kazi wakijua ni hii ni vita. Je, upinzani uliojitokeza katika kutekeleza mpango wako huu mpya, umepata upinzani upi na umeshughulikiaje upinzani huo? Umerudi nyuma? Ni kwa nini unakuja Morning Glory? Kwa nini unakuja? Lazima uwe na sababu kwa nini unakuja. Je, misingi yako ya kuja Morning Glory ina mwongozo gani? Hayo maswali ndio nakuachia, na wewe ulio online popote fuatilia maswali hayo, nataka uyajibu, hata hapo weka comment uyajibu. Tutaondoka online, utaendelea kuyajibu. Nataka hapa nipate watu wawili wakuja hapa na kuzungumza, lakini tutaweka offline. Kwa hiyo wewe pale kwenye mtandao endelea na wewe kufanyia kazi, endelea kufanyia kazi tathmini yako. Nitoe mfano mmoja kabla tujaondoka kwenye online, ili kwamba nibaki na hawa hapa, hatuna muda wa kutosha. Mfano ngoja jitolee, mimi niko na malengo yangu wiki hii na kila siku nimejiwekea. Kumbuka kila siku lazima useme ni njema. Akaona ya kuwa ni njema, maana umefanya vile vile ulivyopanga kwa siku hiyo, ndio maana akasema ni njema, na mwisho wa wiki akasema ni njema sana. Sasa nilijipangia mitandaoni niweke tabia fulani, nifunge, pamoja na kwamba kufunga kula, lakini mimi nilifunga mitandao kwamba ni sitaingia kwenye mitandao inaonielekeza kitofauti na kile ninachokitaka. Labda kama ninataka kitu fulani ndio nitakifuata hicho tu. Kwa kila siku napima, hii siku nimeweza kushawishika na sitaki kutafuta taarifa yoyote kwa siku nzima, iwe ya nani sitaki, nataka tu ile ambayo naitaka kwa siku hiyo.
Mpaka nimalize huduma zote kabisa ndio ninaweza kufuatilia taarifa habari kwa muda fulani kidogo. Hiyo ni malengo ninafuatilia kila siku. Je, nimefanikiwaje? Nimefanikiwa labda kujipa labda 90%, lakini 10% nimefeli. Kwa nini? Kwa sababu kuna siku nimeingia ikaja notification ya taarifa ambayo inashawishi. Nikasema ngoja niichungulie kidogo. Kuichungulia kidogo, habari hiyo ikataka tena, ikanipilia muda wangu kama dakika 10-20. Kwa hiyo nikajiwekea hapo nimefeli. Nikajiwekea hapa nimefeli. Nilisema nikienda huko sitashawishiwa, hata kama nikisikia ni kiongozi gani anatoa hotuba ya gani, sitaenda kusikiliza kwa sasa. Lakini nilipoenda nikasikia kichwa kinasema notification, nikasema ngoja nikamsikilize. Sasa nikafeli. Haikuwa mambo mabaya, lakini nilijiwekea nimefeli. Kwa hiyo nilifeli kama siku mbili hivi, mbili tatu hivi, nilifeli kidogo. Sasa hiyo inanisaidia kujipanga vizuri ndani ya wiki ijayo, maana leo Morning Glory tutakuja tena wiki Jumatatu. Najipanga vizuri. Mfungo wangu mmoja niliohakikisha ni mitandao, nakuwa makini na mitandao. Nikiingia kule nataka kile ninachokitaka tu, mpaka hiyo tabia ijengeke, imarike. Kwa hiyo wiki hii nimegundua siku tatu nimefeli, ndio maana nimejipa mwenyewe 90%. Sasa wewe ni tofauti na wewe. Inawezekana uliweka msingi wa tabia, kuweka mfumo wa kuwapenda watu wa nyumbani kwako, kuwaheshimu na kutengeneza mahusiano mazuri. Lakini ilikuwa lengo. Je, limetekelezeka? Uliweka muda, ulisema nitahakikisha yale ninayofundishwa ninajenga mawazo mapya. Je, limetekelezeka? Nitahakikisha mazungumzo yangu yanabadilika. Limetekelezeka? Je, nimepanga mikakati na malengo juu ya kuangalia safina yangu niijengeje, kuna gharama gani za kuwekeza, nimetekelezeka? Hiyo ni wewe utasema. Sema amina. Sema amina. Tunataka tufanye mambo ambayo yanaenda kuleta mafanikio. Tusipofanya hivi tutabeba kundi tu liki kama zuzu, tunaenda tu hatujui tunaenda wapi. Mungu awabariki ninyi ambao mmetufuatilia. Mungu akupatie neema katika hiyo tathmini yako ya leo Ijumaa. Anzia hiyo siku ya Jumatatu nilipoanza kuhubiri. Hiyo siku uliimaliza vizuri. Kama umekosa, kama mimi nimekuwa be honest, yani uwe mwaminifu. Unaona mimi nimekuwa mwaminifu kwako, nimejipa makosa, nimekuambia makosa yangu kwenye malengo yangu. Lile lengo nimejipa, nilikosea. Kwa hiyo ukitaka ufanikiwe, kubali kosa ili useme nitapambana. Lakini upinzani pia, angalia upinzani gani uliopata, halafu Mungu atakusaidia. Na baadaye wiki hii, mwisho wa wiki ni leo, hakikisha ndugu yangu, weka namba ya sadaka hapo. Wale walio kwenye mtandao utoe sadaka hapo. Weka sadaka yako hapo. Weka sadaka hapo. Tunataka kuaga watu wa mtandao, kumbuka. Naomba unisaidie tuage. Wawekee namba ya sadaka hapo niwaombee. Chukua sadaka yako wewe uliye kwenye mtandao. Mungu akubariki kwa imani yako. Umekuwa tukifuatana wiki nzima, leo ni Ijumaa. Nimekupa leo mfumo wa kufikiria, mfumo wa kujitathmini, halafu ujipe max. Nataka wiki ijayo tukianza uweze kuwa mtu ambaye utapata 100%, na mimi nataka nipate 100%. Kwa tukifanya hivyo, na kuhakikishia hakuna awezaye kuzuia kile unachotaka mwaka huu kitokee. Hakuna atakayezuia, kwa sababu tunaenda tukifuatilia kile ambacho tunakitaka. Na Mungu akubariki katika jina la Yesu. Na ibariki sadaka yako. Tuseme tulioko hapa amina. Sema amina. Asante sana.